Kwa majina naitwa Peter Nyambagara Mogaka, mtetezi wa Matiang'i. Nataka sasa nianze na wale waheshimiwa wamenitangulia hapa, yale maneno wameongea kama ni ya ukweli ama ni ya uongo. Kitu ya kwanza nataka kuwaambia, shida yao si wao wako na shida, wazazi wao ndio wako wapitiza kile step. Unajua kuna step waliruka. Sasa unaona mtu akiongea bila huyu mheshimiwa anaongea, kuna step aliruka. Hakupitia hizo step. Kama angepita hiyo step angeongea bila anaongea, kwa sababu Kenya ni yetu sisi sote, na hao wanaenda kusimama ni Wakenya wetu, sio ati wametoka Uganda wanakuja hapa. Na uongozi huwezi enda useme sasa Ruto we ongoza bila upingamizi. Hiyo si uongozi. Uongozi ni yule mnaenda mnapimana, mnajaribu, mnaona mwingine anachukua. Wacha niwaambie story moja ambaye wengine wao wachachua hapa, pengine watasoma siku ya leo. Tulikuwa na kitabu ambayo ilikuwa inaitwa Shamba la Wanyama. Mimi nilisoma nikifanya nao mtihani, nikaona mimi nilikuwa nasoma kupita mtihani. Na nimetoka hapa nje, Mheshimiwa Spika, nimekuja kukutana na ile maneno nilikuwa nasoma pale, wakatoa mzuzi. Hiyo sasa naona mzuzi alikuwa ni Uhuru. Kina Gachagua wakapangana na nini na Ruto kutoa Uhuru. Sasa ndio Mukimwa na Mzuzi. Wakifika pale, kile kitu niliona kwa kitabu nilisoma ndio naona Mzuzi ikawa ako mwerevu kushinda Mukimwa. Mukimwa akampangia kumutoa, akatumia njia mbadala kama hiyo umeona Ruto alitumia kutoa Gachagua. Serikali akabaki na hiyo serikali. Kwa sababu anasema alienda akafukia umbwa juu ya koroba sijui nini nini, akakuja akamfukuza. Lakini wakati alikaa kwa serikali, serikali ilikuja ikakuwa ngumu kama vile tuko saa hii. Sasa serikali ilikuja ikakuwa ngumu zaidi kwake, mpaka kuku anapanda juu ya mti atege mayai yake kutoka juu ipasuke, mnyama mwingine asikule. Unasikia? Ndio hiyo sasa mahali tunaelekea saa hii. Sasa ikafika kiwango wanyama wote wakaambiana sasa lazima tukuje pamoja. Na sasa ndio hiyo unaona sasa tunataka kukuja pamoja. Wakaweka sheria 7. Wakasema mnyama yoyote asimuue mnyama mwingine. Sasa hizi gundi mnaona zinawekwa, tunaenda kukuja pamoja mpaka hizo gundi. Tuambiane hatuuani sasa. Wakasema mnyama yoyote asilale kitandani. Mnyama yoyote asimuue mnyama mwingine. Na sasa hapo ndio tunaelekea. Bwana President Ruto, yaro unaendelea kuyapanga pale. Na kuomba wewe ni msomi unajiita daktari. Enda usome kitabu cha Shamba la Wanyama na uone vile ilienda na mpaka vile ilimalizia. Hapo ndio tunaelekea sisi kama Wakenya. Nikirudi mada nyingine. Nimeona Mheshimiwa Alfayo akiongea vizuri sana akisema Ruto sijui amefanya ile, amefanya hii manifesto. Manifesto ya Ruto hakuna, ya President William Ruto hakuna mahali imesaidia Mkenya yote. Kitu ile Ruto alikuwa anasema mama mboga, kama kuna mwenye ameona mama mboga amechange kutoka mahali alikuwa, akuja hapa aniambie mama mboga amechange. Ile bodaboda alikuwa anatuambia ati mtu wa bodaboda atanunua, ataachana na mambo ya bodaboda. Sasa bodaboda ndio wameumia zaidi kuliko vile walikuwa. Ile pesa alikuwa anasema atatuwekea kwa mfuko, sasa ndio ametutaniza, sasa hatuna pesa kwa mfuko. Sasa ndio nawaomba ndugu, ukikuja hapa, najua wengi shida yenye iko nao kama hao ndugu yangu kutoka Western Kenya, hawa ndugu wangu hawa ni uoga, si ati ni nini, ni uoga. Uoga ndiye nawafanya tu wanaongea tu na uoga, wanaona wanakujiwa. Hata afadhali ukujiwe ukuwa ukiwa umesimama kuliko ukukua umekuwa unatolewa chini ya kitanda. Sasa shida yao ni hiyo. Saa hii ile shida huyu ndugu yaka, huyu ndugu ako nayo inashinda hata ile shida ya wabunge wengine hapa. Lakini saa hii ndiye anatetea hiyo serikali. Na ndio naona anakuambia Mheshimiwa Spika, unapata mbunge kama huyu anaongea hiyo mambo yote. Saa hii mjaribu, mwambie sina kitu, watoto wanaenda kukula kwa nyumba. Niambie, umuombe tu nisaidie, kwa sababu hata kesho utakutana hapa nitakupea. Ana.
Angalia loko, angalia loko, angalia yeye.
Unaona sasa? Wachana ruko. Unasikia? Ana. Sasa akikuja hapa anapiga mdomo na nyumbani, hata mzazi sahii amempigia simu anataka kitu na hajatuma. Lakini hapa anakuja kutetea president ambaye amenyanyasa Wakenya, ambaye na yeye akiwa ndani yake. Mimi siogopi kusema president wetu William Ruto, sisi tulikuwa tunakupenda, lakini mahali imefika, tafadhali jipange. Wachana na maneno ya kung'ang'ana na payslip ya watu. Umemaliza, kampuni zimefunga kwa sababu umeongeza levy, kila kitu, kila kona ni levy levy, tumechoka.
Tunaomba Mheshimiwa President, sisi kama Wakenya, na naongea kutoka Embakasi, 2027 mimi sitaki kujua na sitaki kusema ni kiongozi gani ataingia kwa kiti, lakini kwa wale viongozi wa opposition tuko na wao, wakikuja watuambie ndio huyu, so long as ni Mkenya na sisi tunataka change, sisi tunaamua ni one term. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, jambo ngine nataka kuongelea, hii ndugu yangu anaongea juu ya Nairobi, ya hii Nairobi hospital. Mbona hawa president wote wametoka hawajai kuwa na kisasi, hawajai kuwa na mfurugano kama hii inaendelea saa hii? Mimi niliona Gachagua kama wasimu akisema Nairobi Hospital inanunuliwa. Sisi tukasema hey, Gachagua ni mambo yake. All of a sudden president mwenyewe amejitokeza akasema na anang'ang'ana na Nairobi Hospital na Kenyatta tayari imelala.
Akasema
Si ang'ang'ane kwanza na Kenyatta ndio arudi hapa Nairobi Hospital aseme mnaona vile nimeng'aliza Kenyatta. Sasa wacha na Nairobi Hospital niwatengenezee hivyo.
aende Mama Lucy.
Arudi aende Mama Lucy. Sasa tafadhali, si tunaomba kama bunge la Embakasi, Mheshimiwa Spika, president wetu najua utatupata ama ura atatupata atakufikisia. Sisi hatuko kuletewa goons wakuje kutupiga kwa sababu ya kuongea, ni right yetu tunaongea. Tulipigania hii uhuru yenye tumesimama hapa. Na sisi kitu tunaomba wewe kama president uachane na Nairobi Hospital. Ukue kama patron kama wengine vile wamekuwa patron na wajai kuwa na maneno mengine. Alafu kama unataka kuchukua ya hospitali yenye tunataka tukupee uchukue, chukua Kenyatta, tengeneza hiyo Kenyatta ikuwe mzuri, ndio ukirudi hapa hata ukituambia unataka Nairobi Hospital hatutapishana. Lakini Kenyatta hata masini hakuna.
Ya kansa imeharibika 3 months ago.
Hatuna hizo masini. Tukirudi maneno ya saa anasema ati anaona saa inafanya kazi, ati imefanya milioni fulani. Alienda wapi akapima akaona milioni 7 walikuwa nini? Alipimia na nini? Na usikue hapa Embakasi unaongelea maneno ya Wakenya wengine na wewe uko pata hapa Embakasi mahali tuko. Tuongee yale maneno tunaona iko kwa news, tunaona iko kwa paper, ingine tunaperuzi kwa media, kwa social media, ngarau tukuja hapa tuseme. Mimi sina mengi Mheshimiwa Spika, wacha niachie hapo, wengine pia waendelee.